Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady. Waswahili wa mambo wameweza kunasa video na kutuletea video ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady akiwa na King Bae, mpenzi wake huyo.
Mapema sana da nyata hapo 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 nimeconfirm, yani hence confirmed, eh?
Kumbe kwa maana yake ni official kabisa sasa. Eh? Lakini sasa mwamba haonekani.
Ya, aliambiwa weka kofia hivi, vaa kofia hivi, ficha sura kidogo, fanya kama vile unainama, fanya kama unainama,
Au mwamba ndo hataki kuonekana.
lakini si ndo yule ambao walimleta.
Ndo yeye.
Sasa sura inajulikana. Mimi hata nikutana namwambia vipi bwana Shem, nafahamu na bwana She vipi, heli she, Mimi nafahamu.
Sasa wadaku bwana wamemposti hapa na comments za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa kwanza anasema kwamba penzi lake lipo kama msimu wa mapeasi. Penzi lake liko kama msimu wa mapeasi. Yaani Diamond akiposti watoto wengine, yeye anaposti King Bae. Diamond asipoposti naye anakuwa busy na picha za kazini. Msimu huu wa mapeasi upite tu, maana hii ni aibu sasa. Jitu zima kuendeshwa na akili ya Diamond Platnumz.
Hatari sana kwamba ni mtu mzima anapelekwa na Mondi, sio sisi.
Sisi ni wawakilishaji tu.
Nikapata kesi bure,
Sasa kwamba na kweli msimu wa mapeasi mama anajisheua huyu. Kwa sababu kwamba ni aibu tena ya mwaka jamani. Kuna sasa kwamba King Bae ana kwamba King Bae anakujaga kipindi cha Valentine tu. Kikishaisha anatembea.
anatembea hivyo ni hivyo eh?
Sijui
Au ndo ni kile pia wameachana na Mondi, si kwaga ni kipindi hicho, akaja King Bae akaanza kuonekana miaka iliyofuata.
King Bae tena akaonekana. Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba the return of King Bae. Kwa sababu kwamba Zari ni mshamba sana. Huwezi kushindana na mwanaume. Mbona wenzako wako poa tu? Huyu anasema kwamba uje da usije da hawana hata habari na wewe.
Wanani sawa wale wanawake wakina Tanasha, wakina Hamisa,
Sisi wale wanawake labda wengine akina Tanasha kwamba eti uje da usije da hawana hata habari na wewe. Wewe unaanza kushindana na mwanaume.
sawa sawa.
Huyu hapa hasa kwenye hapa baada ya kusema kwamba Zari acha kushindana na mwanaume, huyu hapa akaja akasema kwamba shangaa na wewe eti mtu aogope kuwa na mahusiano kisa anaogopa wabongo watasema nini, anashindana eti na mwanaume for what? Huyu mwingine akasema kwamba yani ndio maana dada wa watu anawachembaga kuwa hatuna kazi za kufanya. Mi naona yuko sawa tu kwa sababu anahitaji mtu wa kuwa naye. Huku anasema kwamba huku kwa bibi hakulishwi biriani. Jamani, watu wanatakiwa wajue ipo. Mwingine anasema kwamba kumbe sasa, anasema kwamba sasa kumbe GLO kubwa hivyo kwa Zari the Boss Lady na anaye bwana. Ana maana gani?
Jennifer Lopez ni mkubwa.
Okay. Umeingia sasa kwamba umeona yani ni kujizalilisha. Halafu yeye ni mtu mzima. Diamond bado ni kijana lakini bado anataka kushindana naye.
Okay.
Umeona sasa kwamba mnachekesha kwa kweli. Yaani nyinyi mnajizalilisha, kwamba anajizalilisha nini sasa? Yaani mtu asienjoy maisha yake kisa anaogopa mtasema anashindana na mtu. Mnayumba nyie. Mwingine anasema kwamba sasa mtu asifurahie kwa sababu ya ex wake. Hebu tuacheni ushamba jamani. Timzari hiyo.
Wako moto kwa si wenyewe wameshampakia shemeji yao mpya, wanafurahi,
Sasa kwa Mwingine sasa kwamba halafu anayeongea huo utopolo ukute hajala kutwa nzima.
wana njaa.
Sikia timzari ambavyo wanaanza kutishia maisha watu sasa.
Jamani, kwamba anaongea mkuta hana mchongo da.
Hajala kutwa nzima. Sasa kwamba sasa mbona hapo mwanzo hakuposti kama kweli ana mahusiano?
Au ndo yule na nani yule Fedi Kinyawe, sijui yule nani Fedi na nani,
Fred Kinyawe tena.
si Fedi na nani,
Yule sijui wa Zimbabwe, sijui wapi.
si wa huko labda ndo huyo wa Ghana yule, watakuwa ndo yeye.
Sijui Ghana. Wenda sielewi, lakini yule alikuwa bonge sana.
Okay.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba mtu kakuzaria baba kina anasema kwamba mtu kakuzalia. Hapa naona watu wameanza kutukanana tu. Sasa hapa naona sio tena timu Zari aga akipandisha hasira.
Wanakuwa na foka, wanaandika vitu vya ovyo yani vya kudhalilishana.
Kwa sasa kwamba Zari anateseka kuhusu Mapenzi da, kumbe hela si chochote kwenye mapenzi kabisa.
Na ndo hivyo.
Kwa watu wameshaona Zari anateseka.
Hiyo hence confirmed yani. Pesa si chochote kwenye mapenzi. Vitu vitu tofauti kabisa.
Mwingine sasa kwamba yani pesa si chochote kabisa, kwa sababu kwamba anateseka, yani anamuonesha wazi kuwa kwamba yani anamuonesha wazi kuwa anateseka. Sasa Diamond yeye hata wazi, hapo ndo shida inapokuja. Shikamoo mapenzi. Kwamba Zari the Boss Lady anavyoonyesha hivyo, manake inaonyesha kabisa kwamba inamuonesha kwamba anateseka, anaumia.
Anamwonyesha anaumia. Okay.
La, huyu hapa anasema kwamba lakini Diamond hata hajali.
Anaendelea na mishe zake.
Anasema kwamba hapo sasa ndo shida yake inakuja, shikamoo mapenzi.
Da.
Kwa sababu kwamba anacheza na akili za wapuuzi, huyo sio mpenzi wake jamani. Nani yake sasa?
Mbona umewekeana miguu hivyo yani eh? Unajua mtu kweli huenda, lakini mimi naamini kidogo unaweza nikaamini mpenzi.
Unasema kwamba kwani wewe ulikuja jua kwamba mapenzi yana nguvu? Mapenzi yana nguvu bwana. Kwa sababu kwamba ameanza kulipa mambo, kwamba ameanza kulipa mambo ya Diamond na Tanasha. Huyu hapa mwingine akaja eti umeelewa?
Kulipaje yani?
Kwamba mambo ya Diamond na Tanasha kwamba
Aliyokuwa anafanya Tanasha juzi kati amekuja. Okay, ndo anaanza kuwalipa.
Anza kuwalipa.
Baada ya Tanasha kurudi Kenya. Okay, sawa sawa.
Sasa kwamba huyu ana compete na watoto kama Tanasha, ana akili kweli?
Anashindana na wadogo zake.
Sasa kwamba Tanasha ni mtoto. Mtoto gani aliyeingia leba? Hebu acha ujinga.
Miaka 25 lakini umri labda ni mdogo kimiaka. Lakini yeye ni mtu mzima sasa hivi.
Huyu hapa sasa kwamba kumbuka kuna watoto pia wana miaka 15 lakini wanaingia leba. We vipi?
Bado ni watoto.
Yaani kubishana.
Papu kwa papu, yani zaidi ya bungeni. Bunge la maswali na majibu.
Huyu sasa kwamba miaka ni namba tu. Mtoto abebe mzigo wote ule.
Wanani sasa?
Wa Diamond.
Jamani, Diamond ni moto.
Kwa sasa kwamba aliulizwa siku ile mbona Insta ipo kimya, kwamba aliuliza siku ile mbona Insta ipo kimya. Hamna umbea. Ndo huo sasa kawapa ili muongelee.
Alikuwa na maana yake kwamba yani sasa kinachokuja kulipuka mtaongea sana na mtaongea.
Kumbe alikuwa na jambo lake. Akasema mwingine akaja akasema asante. Kwa sababu kwamba na unajua kusumbua, kwamba na anajua kusumbua.
Anawatesa watu.
Anajua kusumbua.
Watu wana pressure sasa hivi.
Mwingine sasa kwamba hamna jipi hapo. Kwa sababu kwamba kwanza huyo King Bae mbona kama Chikumbaranga. Mweusi. Jamani.
Jamani, Kochi Kumbalanga ndo mweusi peke yake Tanzania?
Hapo sasa.
Jamani, mbona hivyo lakini?
Kwa sababu kwamba jamani waja. Kwa sababu kwamba this one King Kong. Kwamba this one is King Kong.
Kutoka kwenye King Bae ameingia kwenye Kong, King Kong Bae.
The Kong Bae.
Kong Bae.
Umeasa kwamba King Kong akacheka kwa sababu kwamba she has a good taste in men. Kwa sababu kwamba umeweza kwamba umewaza nini? Kwa sababu kwamba she has a type. Kwa sababu kwamba huyu kwamba jamani huyu mzee baba anasema kwamba kalipukiwa na bomu nini? Maana sio kwa rangi hiyo aise. Jamani. Jamani.
Watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.